Naam, ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Africa TV. Hizi ni habari za kijamii wiki hii ambapo zinakujia kila siku za Ijumaa kuanzia saa 2:30 za usiku. Kama ilivyo kawaida, tuombe radhi tu kwa kuchelewa walau dakika 4. Hivi sasa ni saa 2:34, tumechelewa tu kwa dakika 4, tuombe radhi kwa hilo mpenzi mtazamaji. Naitwa Abdul Qawi Binego, ndio nitakawaletea habari hizi za kijamii wiki hii, ambapo habari ya kwanza tunaanza nayo ilikuwa ni huko katika hoteli ya Hyatt Regency ambapo wanauchumi wa Kiislamu walikuwa wanapata kuzungumzia uchumi wa Kiislamu, ambapo mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, na pamoja na taasisi mbalimbali zilikuwepo katika shirika hilo, ambapo SIFCA wenyewe ndio alikuwa ratibu wakuu pamoja na Amana Benki pamoja na taasisi Al-Huda, ambapo makao makuu yao yapo huko mjini Dubai, ambapo hivi sasa tunaungana moja kwa moja na Hyatt Regency, ambapo habari yetu ya kwanza tunamwangalia Sheikh Arif Nahdi, ambapo yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kufanya mahojiano na sisi. Sheikh Arif Nahdi, hebu tuelezee kwanza SIFCA ni nini na mnajishughulisha na nini? Tafadhali, karibu.
Kifupi tu kwamba nafasi niliyokuwa naye mimi kama mwenyekiti wa SIFCA ni taasisi ambayo inasimamia mfumo wa fedha za Kiislamu, fedha za Kiislamu Tanzania. Mfumo wa fedha yani unaotumika mfumo wa fedha za Kiislamu Tanzania, kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tunapambana na kutaka kujaribu kwamba serikali ikubali kuingiza huu mfumo katika sheria ya nchi. Hivi sasa hivi mnaona kwamba mabenki yanafunguliwa nini, lakini serikali kama serikali haijaweka sheria wazi ya mfumo wa pesa za Kiislamu. Kwa hiyo unakuwa ni mgogoro pia hata kwa watu ambao wanauelewa mfumo huu kwenda benki kuweza kupata mikopo, kwa sababu mbele huku unaona benki ya Kiislamu, lakini huku nyuma hakuna sheria ya Kiislamu.
Naam, huyo ni Sheikh Arif Nahdi, mmoja ya waratibu waloandaa kuzungumzia mkutano huo wa uchumi wa Kiislamu, ambapo hapa anaelezea maana halisi na wanashughulika na nini taasisi yao hiyo ya SIFCA. La pili, ombi lako ni nini kwa serikali na kwa jamii kwa ujumla? Tafadhali, karibu.
Kwa serikali watusaidie kuweka hizi sheria wazi, na kuwa benki na mfumo wa Kiislamu si maana yake kwamba lazima uwe Muislamu. Kwa mfano mmoja tu, CEO wa benki FNB Islamic South Africa, nilikuwa namueleza Mheshimiwa Waziri pale, 40% of their reserve is the Catholic Church. Ndio wanaweka hela zao pale kwa sababu wanaamini kwamba hela yao iko salama. Sasa huu mfumo ni mfumo tu kama product zingine, kwamba mtu anaamua niende kwenye product gani, na ni mfumo ambao haukubaliani na riba. Alafu kitu kingine, kuna kuwa na benki za Kiislamu lazima uwe na takaful ambayo ni insurance, pia ni natumia mfumo wa Kiislamu. Huwezi kuwa na benki ya Kiislamu bila kuwa na insurance ya Kiislamu, kwa sababu ukishakuwa unapata mkopo unatakiwa uwe na insurance. Sasa hiyo insurance ikishakuwa ni conventional, uharamu unaingia pale, sasa inakuwa sio Islamic tena. Kwa hiyo kuna vitu viwili vitatu ambavyo tunafuatilia sasa serikalini, na kutokana na ahadi ya Mheshimiwa Waziri tuna matumaini hili swala litaisha. Kuna swala la bond za Kiislamu inaitwa sukuk. Nchi nyingi sana wanatumia sukuk kujenga mabarabara, kununua mandege. Ukiona kwa mfano nchi nyingi sana zinanunua ndege za nchi kupitia sukuk, ni kama bond ya Kiislamu. Yaani mtu ananunua kama ni kuiwezesha serikali, lakini ile ni bond inaitwa sukuk. Kwa hiyo haya mambo matatu
Naam, sasa mkutano umekamilika. Sheikh Arif Nahdi, vipi sasa mmekubaliana vipi nini nyinyi kama taasisi ya SIFCA pamoja na serikali? Maana Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba alikuwepo katika mkutano huo.
tumekubaliana kwamba serikali sasa hivi itaivalia njuga, na matumaini yetu itakuwa sawa. Tutaacha kuwadanganya watu kwa muda wa miaka 10 kwamba kitu hichi kipo wakati hakipo. Na kwa kweli wametuelewa serikali. Kwanza walikuwa hawajaelewa, kwa kweli wametuelewa, na tumeongea pale, vikao vitaendelea kwa haraka ili tuweze kuweka haya mambo sawa. Na matumaini yetu hii ndio itakuwa sababu kubwa sana kwa wananchi wa Tanzania kupata mikopo kwa njia nafuu na bila kuwaumiza. Kwa sababu hata ukienda kununua gari leo kwa mfano ya Amana Benki, lazima kuchaji VAT mara mbili kwa sababu sheria ipo. Yeye akinunua analipa VAT na akikuletea wewe analipa VAT. Sasa ndio maana ukutaka kwamba mbona gari kutoka kuna Amana Benki ghali, kwa sababu mfumo haupo wa Kiislamu. Ndio maana inakuwa ghali.
Mfumo wa Kiislamu benki lazima inunue alafu ikuuzie. Sasa kukiwa kuna double VAT, ina maana wewe una additional of 18% ya VAT unailipa mara mbili. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanatakiwa yawekwe sawa ili tuweze kuwa hub ya Islamic finance and banking katika East Africa na kwa Afrika kwa Mungu kama atajalia, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kama London for Europe, Dubai for Middle East, na tunataka Tanzania iwe for Africa.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, huyo ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya SIFCA ambayo inashughulika na masuala ya kiuchumi hapa Tanzania. Kama nilivyokuarifu hapo awali, mgeni rasmi katika mkutano huo wa kuzungumzia uchumi wa Kiislamu alikuwa ni Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Sasa tukapate wasaa wa yeye kumsikiliza mgeni rasmi kwa mkutano huo. Tafadhali, karibu.
Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kunituma kuja kumwakilisha kwenye shughuli ya leo. Shughuli ambayo kimsingi ni fursa kubwa kwa wananchi wetu wa Tanzania, lakini pia imetupa pia fursa hata sisi serikali, moja katika kujifunza uendeshaji wa taasisi zetu hizi za kibenki, na pili milango ya ushirikiano na taasisi zingine za kibenki ambazo ni za nje ya nchi ambazo zinasaidia katika nchi nyingi kwenye masuala haya ya kibenki. Kwa mimi nimewafungulia kilele cha shughuli yao ambayo imekuwa ikifanyika mara kwa mara, na kwa kweli nawatakia kila laheri, lakini nimechukua zile ambazo ni changamoto zao upande wa bima ya Kiislamu, lakini ambayo ina muunganiko wa moja kwa moja na benki, lakini pia na taratibu zingine ambazo bado hazijakamilika katika uendeshaji wa benki hizi ambazo tayari ziko zinafanya kazi. Kwa tutakaporudi ofisini nimepata fursa ya kuyasikia mwenyewe ili tuende tuyafanyie kazi ili taasisi zetu hizi zifanye kazi zikiwa na mwavuli wa kisheria na kanuni ambazo zinafanya kazi hiyo. Sheria zilisharuhusu, lakini nadhani kuna sehemu tu vya kanuni ambazo zinatoa miongozo ya uendeshaji wa shughuli za aina hiyo. Kwa hiyo ni wapongeze waandaaji, ndugu yangu mwenyekiti na timu yake, Mheshimiwa balozi ambaye ameshiriki nasi pamoja na wageni wengine ambao wamekuja na viongozi wengine na wenzetu walioshiriki kwa njia ya mtandao katika mataifa mbalimbali ambako benki hii ina ushirika nao.
Naam, huyo ni Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika mkutano huo ambao walikuwa wanazungumzia uchumi wa Kiislamu. Kama tunavyofahamu, unapozungumzia uchumi wa Kiislamu basi lazima apatikane shekhe ili naye aweze kuzungumzia uchumi kisheria. Hivyo sisi kama Africa TV tulibahatika kupatana na Sheikh Ibrahim Ghulam ambapo yeye pia aliweza kutoa ufafanuzi zaidi juu ya uchumi wa Kiislamu. Sheikh Ibrahim Ghulam, tunapozungumzia uchumi wa Kiislamu tunamaanisha nini? Tuna maana gani tunaposema uchumi wa Kiislamu? Tafadhali karibu.
Tunapozungumzia kuhusiana na uchumi wa Kiislamu, suala la uchumi ina maana ya kwamba ni kipato au kukuza kipato mtu. Hasa tunapozungumzia uchumi wa Kiislamu ni uchumi ambao unazingatia sheria za Kiislamu. Ni uchumi ambao unazingatia sheria za Kiislamu. Unazingatia sheria za Kiislamu kwanza, haupatikani kwa njia yoyote ile ambayo ni ya haramu. Tunapozungumzia uchumi unapatikana kwa mfano kwa biashara. Kwa hiyo biashara hii ili iwe biashara ambayo inampatia mtu fedha ya halali au uchumi wa halali, inalazimika kwamba biashara hii ichunge utaratibu wa sheria za Kiislamu katika kupatikana kwake. Hii ni hatua ya mwanzo, kwa maana ya kwamba sisi tumehalalishiwa biashara, tumeharamishiwa riba. Kwa hiyo Ili biashara hiyo iwe ni biashara, ni lazima iwe imezingatia mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya kupata ule uchumi wako uwe umezingatia sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au sheria za Kiislamu. Tukifanya hivyo, huu ndio tunasema kwamba utakuwa ni uchumi wa Kiislamu. Lakini uchumi wa Kiislamu hauishii hapo tu, unataka kwamba namna ya kupata iwe ni kuzingatia sheria, na namna ya matumizi pia uwe umezingatia nini? Umezingatia sheria. Sasa uchumi unapatikana kwa njia mbalimbali. Tukisema kwamba njia ya kupata kwetu uchumi ni kilimo, kwa ni lazima kilimo hicho kiwe kimezingatia taratibu za kisheria. Kwa kinacholimwa kiwe ni nini? Ni halali na kiuzwe kwa utaratibu wa nini? Wa halali. Kwa mfano tukisema kwamba uuzaji, ili uwe ni uuzaji, tunaambiwa kwamba sisi unatakiwa kwamba mtu anapouza analazimika kwamba auze kitu ambacho ni halali kukiuza. Kitu ambacho ni halali kukiuza ni kitu ambacho chenyewe asili kwanza si najisi, lakini kitu hichi ambacho kwamba mtu anakiuza kiwe kina manufaa. Kitu hichi anachokiuza mtu awe anakimiliki, amekimiliki kikamilifu. Kwa hiyo mtu hapo kwamba atauza kitu ambacho kwamba ni najisi, haitokubalika. So si uchumi wa Kiislamu. Mtu hapo kwamba atauza, atakuwa ameuza, lakini alichokiuza ni kitu ambacho hakina manufaa, hakina manufaa yanayozingatiwa. Mtu mfano anauza labda anauza nguruwe. Sisi tunazingatia kwamba nguruwe hana nini? Hana manufaa. Kwa hiyo huyu hawezi kuwa ni nini? Hawezi kuwa ni halali kufanya nini? Kumuuza. Mtu anauza kitu ambacho kwamba bado hajakimiliki, haistahiki kufanya nini? Kukiuza. Hiyo yote haya ni lazima yazingatiwe ili tuweze kufika mahala ambapo tunasema kwamba hichi kipato kimepatikana kwa njia zilizokuwa halali.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Sheikh Ibrahimu Ghulamu, alikuwa akizungumzia uchumi wa Kiislamu kisheria. Naye pia alikuwa ni miongoni mwa wageni waalikwa katika mkutano huo uliokuwa ukizungumzia uchumi wa Kiislamu katika hoteli ya Hyatt Regency iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Na kama unavyojua, unapozungumzia uchumi basi lazima benki zihusike, na moja katika benki za Kiislamu hapa nchini ni Amana Benki. Hivyo basi sisi kama Africa TV pia tulibahatika kukutana na meneja mkurugenzi wa Amana Bank Musa Kitoi, na hapa anaelezea ni namna gani wanapata faida katika uchumi huu wa Kiislamu. Swali linakuja kwako Musa Kitoi, Amana Bank inapata faida gani kwa Watanzania ama inatoa faida gani kwa Watanzania? Tafadhali, karibu.
Faida kubwa sana ambayo Amana Benki inaleta hapa Tanzania, wale ambao wanataka kupata huduma za kibenki ambazo ni ziko certified, waweze kuzipata. Na nikisema ziko certified na maana kwamba sisi kama benki ya Kiislamu huduma zetu zote zinapitia michanganuo mingi mingi kabla hazishwa na sisi tukaziweza kuzitoa kwenye soko. Kwa hiyo kifupi, benki inatoa huduma ambazo zinaendana na maadili ya Kiislamu. Kubwa zaidi ni kwamba huduma hizi si za Waislamu, maana hapa ni misconception ambayo imekuwa ipo kwamba labda Amana tunahudumia Waislamu peke yake. Amana Benki inahudumia wateja wote, Watanzania wote. Ni ile process ambayo sisi tumeweka ndio ambayo inatuthibitishia kwamba kile tunachotoa kiko sawa sawa, kiko katika hali iliyo sawa.
Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni mkurugenzi wa Amana Benki Musa Kitoi akielezea ni faida gani wanazopata ama wanazozitoa kwa Watanzania. Swali letu la pili kwa mkurugenzi wa Amana Benki Musa Kitoi linakwenda, manufaa yapi yanapatikana kwa Amana Benki? Tafadhali, karibu.
Manufaa yako mengi, nadhani tunahitaji muda. Lakini manufaa makubwa sana ni ule kujithibitishia kwamba kile kinachopatikana basi kiko katika njia iliyo sahihi.
Mtazamaji wa Africa TV, huyo ni mkurugenzi wa Amana Benki Musa Kitoi akielezea Yeye pamoja na taasisi yake anayofanyia kazi ya Amana Bank juu ya uchumi huu wa Kiislamu, ambapo mkutano wake ulifanyika katika hoteli ya Hyatt Regency. Sasa moja kwa moja tuame kwenda kwenye habari ya pili, ambapo walemavu wa kusikia almaarufu kama kiziwi wanaomba kuwepo na wakalimani wa lugha ya alama katika misikiti, hasa katika siku za Ijumaa, kwani wanapata tabu sana kuelewa lugha wanazokuwa wanatumia maimamu na makhatibu wanapofika katika misikiti hiyo. Sasa tuungane na ripota wetu Muhammad Mdose ametuandalia taarifa zaidi.
Ni katika msikiti wa Taqwa Ilala. Huu ni moja kati ya misikiti michache inayotoa huduma ya ukalimani wa lugha za alama maalum kwa viziwi hapa Dar es Salaam. Viziwi kutokana na shida yao ya kushindwa kusikia, imekuwa ikiwawia vigumu kuelewa kile kinachozungumzwa misikitini kutokana na wao kuhitaji mkalimani maalum wa lugha za alama. Hapa khatibu anapanda mimbarini na mkalimani anaanza kuwatafsiria kile kinachozungumzwa. Africa TV imefanya mahojiano na mwalimu na mkalimani wa lugha ya alama kutoka Jumuiya ya Viziwi Tanzania, ambao ndio waratibu wa mpango huo wa kutoa ukalimani wa lugha za alama misikitini. Anaeleza mengi na manufaa ya mpango huo.
Kwa watu ambao wenye ulemavu wa masikio wananufaika kutokana na sisi, kutokana na yale ambao tunawafikishia, tunawafundisha, na yale ambao kwa mfano tukifika misikitini kama hivi kwenye hutuba tunafanya tarujuma na wao wanafaidika kupitia kwetu.
Awali mpango huu ulikuwa mkubwa mno, kwani ulilenga kuwanufaisha mamia ya viziwi. Walipanga kutoa huduma hii katika kila msikiti wa jiji la Dar es Salaam, lakini kama Waswahili wanavyosema, mipango si matumizi. Mpango huu haujakamilika na kujikuta ni misikiti miwili tu ndiyo wanayoweza kutolea huduma hii.
Misikiti ambayo tunatoa huduma kwa sasa hivi ni misikiti miwili, lakini misikiti ilipangwa misikiti minne: Magomeni Kichangani, Masjid Tungi Temeke, hapa Ilala Bungoni kwa Shawakati na kwa Sheikh Kishki Vetenari. Lakini kwa bahati mbaya misikiti miwili ndio inatoa huduma hiyo, hapa Bungoni na Vetenari kwa Sheikh Kishki, kutokana na mapungufu ya wakalimani. Kwa hiyo hiyo pia nayo ni changamoto kwa upande wetu, kwa sababu kazi tunayoifanya ni kazi ya kujitolea. Kwa hiyo tumeshindwa kuorganize sehemu zinginezo kwa sababu baadhi yetu wana shughuli zao ndogo ndogo, kwa hiyo wanashindwa kukatiza shughuli na kufika katika vituo husika. Lengo tulikusudia ikiwezekana wilaya zote za Dar es Salaam na katika baadhi ya misikiti ya kata tulitegemea iwe hivyo, lakini kutokana na changamoto hizo tunazozizungumza, wakalimani tuko wachache, watu wanatamani, lakini kwa sababu ni kazi ya kujitolea tunakwama katika hilo.
Kwenye jambo lolote hapakosi changamoto. Mpango huu pia unakabiliwa na changamoto nyingi.
Changamoto zipo nyingi tunazokutana nazo, mathalani mawasiliano baina yetu na wao hawa ndugu zetu. Pia changamoto yale mawasiliano ya kuwafikia wao pale wanapohitaji mambo yao, hatufiki kwa wakati. Kwa hiyo utakuta hizo changamoto tunakuwa nazo, wakati mwingine tunashindwa kufika sehemu husika kwa wakati.
Nao baadhi ya wanufaika wa mpango huu, mbali ya kushukuru kukumbukwa, lakini pia wanaeleza faida lukuki wanazozipata.
Anasema tunapata faida kwanza ya dini, tunafahamu dini yetu, pia tunamfahamu Mwenyezi Mungu anataka nini kwetu kupitia katika lugha ya alama.
Naye Shekhe mkuu wa Masjid Taqwa, Sheikh Abdul Wakati, anaeleza umuhimu wa mpango huu katika kueneza dawa.
Kuwepo kwa wakalimani wa lugha ya ishara kwa ndugu zetu viziwi kuna umuhimu mkubwa kuliko maelezo, kwa sababu ndugu zetu hawa hawasikii na hakuna njia ya kuwafikishia ujumbe zaidi ya kupatikana mkalimani ili awatafsirie yale yanayosemwa na Sheikh. Kama atakuja msikitini na hakupata mkalimani, atatoka hakunufaika chochote. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kuwa na wakalimani kwa ajili ya ndugu zetu viziwi. Na msikiti wa Bungoni Taqwa tuna wakalimani upande wa kina mama na upande wa kina baba, na kila Ijumaa wanakuja hapa, na siku za Idi pia tunakuwa na wakalimani wa kiume na wa kike, ili wafikishe ujumbe unaotolewa na shekhe, wafikishe mawaidha au khutba kwa ndugu zetu wasiosikia.
Kuna jambo la umuhimu mkubwa sana. Wao ni binadamu kama sisi, ila wana mtihani wa kutokusikia, na Uislamu si dini ya wanaosikia peke yake. Uislamu ni dini ya watu wote. Vipi ndugu zetu hawa watafikishiwa ujumbe? Hakuna njia nyingine zaidi tu, lazima tumpate mkalimani. Kwa hiyo umuhimu wa kuwa na mkalimani ni umuhimu mkubwa sana, zaidi ya maelezo ninaweza kuyatoa. Kwa lazima ujumbe wafikie watu wote, wakiwemo na ndugu zetu viziwi. Naziomba kamati za misikiti, na waomba mashekhe katika misikiti na maimamu wawe na utaratibu wa kuwatafuta wakalimani wa lugha ya alama ili kuwasaidia ndugu zetu viziwi wasiosikia, ili ujumbe upate kuwafikia. Kila kamati ya msikiti na kila jumuiya au madrasa, mahala popote palipokuwa na watu mchanganyiko na wakiwepo na hao viziwi, tufanye kila tutakachoweza ili ujumbe, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yapate kuwafikia ndugu zetu viziwi.
Muhammad Mdosi, Africa TV, Dar es Salaam.
Naam, huyo ni Muhammad Sultani Mdose, mmoja kati ya wafanyakazi bora kabisa hapa Africa TV, akiwa ametuandalia simulizi bora kabisa ya viziwi wakiomba msaada, ambapo wapatiwe angalau kila misikiti wawepo wakalimani ili waweze kuelewa hutuba pamoja na maongezi ya maimamu pamoja na makhatibu katika siku za Ijumaa. Katika habari yetu ya tatu tunaelekea moja kwa moja huko katika nchi ya Bangladesh, ambapo leo hii basi kutokea na moto mkubwa ambapo watu 52 wameweza kufariki dunia na wengine wengi kujeruhiwa kutokana na ajali ya moto hiyo. Tuungane na ripota wetu Idrisa Mwaita ametuandalia taarifa zaidi.
Takriban watu 52 wamefariki na wengine angalau 26 kujeruhiwa baada ya moto mkubwa kuteketeza kiwanda cha kutengenezea chakula na vinywaji cha Hashim kilichopo eneo la Rupganj nje ya mji mkuu wa Bangladesh. Taarifa kutoka kwa maafisa wa zimamoto zinasema kuwa moto huo ulianza jana Alhamisi usiku katika jengo hilo la ghorofa 5. Awali polisi ilisema watu watatu wamefariki, lakini baadaye waligundua miili ya watu baada ya moto huo kuzimwa. Hapo awali familia zilizotofautiana na polisi kwa kulalamika kutoarifiwa chochote kuhusu hatima ya wapendwa wao. Habari kuhusu ni watu wangapi waliokuwa kwenye kiwanda hicho na wangapi hawajulikani walipo hazikupatikana. Serikali ya Bangladesh imeamuru kuanzishwa kwa uchunguzi kubaini kilichosababisha moto. Idrisa Mwaita, Africa TV, habari za kijamii.
Na mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada, na ndo hivyo Idrisa Mwaita ametutamatishia habari zetu za kijamii wiki hii. Naitwa Abdul Qaibile ndio alikuwa msomaji wa habari hizi za kijamii, lakini kuna timu kubwa nyuma imefanya kazi kubwa mpaka habari hizi zinapata kuonekana kwenye runinga yako, ambapo kwenye kamera alikuwepo Hassan Hassan na kwenye upande wa sauti alikuwepo Idrisa Mwaita, pamoja na mchangaji picha alikuwa ni huyo huyo Idrisa Mwaita. Mpaka wakati mwingine tena, tuwatakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Alamsik.